Kupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika, haiwezi happen.
Si ni ukweli? Mistake imefanyika aje?
Kwa sasa hii ni nini ulichagua?
Hiyo unaona hapo ndo hiyo.
Salome, just take a look. Mtu hata kukuja na alikuwa anajua nitakuwa hapa, anakuja na nguo zinakaa nguo za kulala.
So siku hizi unataka niangalie luku.
Ni kama ama mmefanya kumwamsha.
So mother in law, unataka nikuja kuja na masuti suti.
Hata kunyoa ni shida.
Nairobi watu wako masuti suti ni wakora.
Nywele inakaa dengu. Hii ni nywele ya Sanino.
Mwanaume mwenye umetusi maskini akulelewa wasichana wako wawili.
Wacha aende na wao.
Umerogwa.
Juu sasa una expect hii mimba mimi niende nikale?
Umerogwa. Si ulimtuma alale nayo?
Take a look at me.
Mother in law, mother in law, I appreciate for your extra bonus, but I appreciate for your extra bonus, but
Do I have a time? Do I have a time ya kuanza do I have a time ya kuanza kubadilisha diaper? Mimi nianze kubadilisha diaper nileta hapa?
Hmm?
Hakuna shida nilileta hapa.
Hakuna shida uleta.
Hakuna kama huyu mimba anasema ni ya Boni, wajue because mimi kwangu. Hmm? Ukiniangalia hivi nakaa kuanza kuliliwa na mtoto usiku.
Si ni mtoto wako tu, unajua hata mtoto akifanya makosa unamsamehe.
Mimi huu ndo mtoto wangu mwenye amebeba ndani ni mtoto wake na mwenye
Niaje Bon?
uko fiti na wewe.
Mimi niko poa. So nimekutafuta hapa leo, si umeona mpaka tuko na mother in law hapa.
Eh, na unaniwestia time, umeniweka weka hapa mambo ya familia.
Tunataka siku kuwaste time.
Saa hizi tuko mwezi wa tatu, umeleta come together kwa nini tena?
Tunataka tujue ukweli.
Eh,
Tina alisema mimba ni yako.
eh.
Ndio maana tumekuleta hapo tuambie ukweli. Alafu alikuwa amesema alitumwa na mother in law.
Wewe ngoja kwanza, unajua kwanza kuna swali hujai nijibu. Wewe unakuwaga nani?
Hmm? Ah,
Wewe unakuwaga nani?
Sahii si vitu za kwanza kuongelea anakuanga nani, anakuanga
hiyo sasa hiyo juu.
Babe,
wapi.
Si ile siku nilikuambia bro.
huyu ni mtu wa familia yenu.
Tuko hapa juu ya mimba ya Tina.
Mbona mbona uko kwa mbona mnapenda penda umbea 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 umbea?
Hakuna shida bro. Sisi tunataka tujue ukweli. Wewe sema venye unasema.
anapenda sana kujiingiza kwa mambo zenye sio zake.
Unajiingiza ingiza kwa maisha ya watu nini sasa?
Hmm?
Hauna kazi ya
Saa tunaongelea maisha gani wakati
Bro, lazima utuambie ukweli.
Babe, tulia.
umelala na sistangu na kona boli yako?
Wewe ndio ulileta leta hawa watu. Unajua amani za hela.
Kama singewaleta singejua sistangu anakubebea mimba.
I have a right to question anybody. I have a right to question to anybody who is close to you.
We nyamaza.
So,
So juu umesema hivyo, hebu tuambie ukweli. Mna date na Tina ama mdate na yeye?
Hakuna kudate na date na yeye. Huyu si ni sister yake.
Huyu ni sister yake.
Eh.
So zile message tulipata ndani zilikuwa za nani?
Hazikuwa zako. Unataka kujaribu kusema, unataka kujaribu kusema hazikuwa zako.
Umeleta paka Tina. Tina mambo. Uko fiti? Siacha hata nisalimie sister yako, madhe amefika hata sijamgotea, nimekuja mbio mbio.
Msalimie, salamu pelekana huko ndo.
Eh, si wasalimie basi.
Unaenda wapi?
Siwezi salimia
Kwani hawezi nisalimia?
Salamu mkapeleke na huko.
Hebu Boni kuja unisalimie. Kwani salamu ni mbaya?
Nikupate, nikupate.
Babe, tulia. Hadi mother in law yako hapa hivi, mbona unawekelea story gani tulianzisha?
Nikupate. Hata stori zenye mulianzisha hata mjamaliza, unasikia? Na mko hapa mnataka salamu. Salamu ni nini kwangu sahii?
Hapana, mimi wameniharibia jina sana.
Jina gani we pia?
Wakisema mimi nilituma Tina aende kulala na bwana ya Salome.
Tina kuja kulala.
Now, the main reason why we are here, tuko na Tina na tuko na Boni.
Na Boni. Watuambie ukweli.
Tunataka kujua mimba ni ya Boni na kama Boni alilala na Tina.
Exactly.
Juu hatuwezi shinda tukirushiana mdomo hapa.
Na nataka leo uniambie ukweli.
Mimi kwanza nasikia wamenikosea heshima sana.
Unasikia? Huwezi kuwa unanibeba ufala all this time.
Hakuna kukubeba ufala.
Haya, jibu swali bro.
Si mwenyewe sister yako akwambie mimba ni ya nani. Unajua hii ni wivu.
Na unasimama unataka kwenda kumsalimia mbona?
Hii ni si ni kumgotea, si ni sister in law, mother in law.
Kumgotea nini?
Si lazima nifanye respect.
Usiniletee tena.
Si lazima nifanye respect.
Haya, tuambie ukweli sasa.
Usiniletee wewe ujinga.
Ama wacha mother in law tena akuulize hiyo swali ndio uelewe.
Mimi nauliza Boni, unajua unijui vizuri, unanisikianga tu, si ndio?
Ndio nakusikiaga lakini leo
Unanisikianga tu, haunijui vizuri, si ndio?
Tulia akuulize.
Now, mimba ya mtoto wangu mdogo Tina ni ya nani? Are you in any way anyhow involved with Tina?
Sa mother in law, nani amebeba hiyo mimba?
Ni Tina.
Sasa umuulize
Unafaa
Na Tina
hizo swali.
kuuliza mtoto wako.
ndiye anafaa kujua.
Si umuulize, ungekuwa huyu amebeba hiyo mimba ndio ungeniuliza hivyo.
Na Tina, the reason why you are here,
Sasa ukiniuliza mimba ya
Exactly.
jifunze
Hivyo
Tina,
kusikiza.
Jifunze kusikiza.
The reason why you are umeitwa hapa ni utuelezee juu Tina anasema mimba ni yako.
Boni ndo amebeba mimba ama ni Tina?
Boni ndiye aliyekana mimba kulingana na Tina.
ulijuaje hiyo mambo mother in law?
Tina anasema Tina mimba ni ya nani?
Ni ya Boni.
Umeilala na Boni mara ngapi?
Na ulipata mimba.
Tina, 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 Tina,
Through osmosis.
Nililala na bwanako.
Tina.
Kwani mimi akili yangu ni mbaya?
Ulilala na bwanangu alafu kwani unaona
Nililala na Boni.
Haya, mimi
uko na akili wewe pia unalala na bwana sister yako, uko na akili ama uko na mafi kwa hiyo
Ni ya Boni. Hiyo yangu nauliza.
nauliza
kichwa yako?
Kama yangu
Unajua mko na
Simutulie, msianze matusi.
Wewe jiheshimu.
mambo mingi, mko na mambo mob, mko na mambo mob, mnanipeleka na gia ile spendi.
naniambia nini?
Boni, in any way, ushailala na huyu mtoto?
Unaona? Hizo ni mambo, hizo ni fantasy mnaongelea, mimi sielewi hizo mambo. Sawa, mi mtu natambua, mi mtu natambua ni huyu.
Hauelewi nini? At your age you are grown up. You are very much aware of what we are talking
Tunatambua ni huyu.
Unamtambua aje na niko na boli yako?
about.
Umesikia?
Kutambua unamtambua, lakini ulienda kuwekana mimba nje ama?
Unasikia? Mnasikia?
Hakuna mimba. Sasa kama ningetaka mtoto si niko na wife hapa.
Na sasa unataka kuniambia ati nani mwenda wazimu?
Labda labda
Sasa si atueleze.
Tina,
ama mimba ona ama sikiza.
Unaona ako na akili.
juu for one umeniharibia jina, mimi nilikutuma uende ukalale.
Wewe kama ulitumana
Mother in law.
Mimi nilitumana, saa hii
ulitumana, wewe
Mother
tumefika
ulinituma, wewe
in law, labda
hapa hata
ulinituma.
uko na son in law hapa juu huyu ndiye anafuatilia maisha yake. Labda mimba ni ya huyu.
huyu ameniharibia jina.
We nyamaza na
Babe, relax.
Eti mimi ndio nilitumana.
utasema mimba ni ya nani? Sidhani eti tunakutetea
Hata wewe
Babe, relax.
sana.
umeniharibia maisha.
Tuachane na mambo yao watu.
Uta explain ama uexplain?
Tulia, simutulie tu tupate solution.
Acha tuna explain nini mambo yetu si tulisha
Ne?
Tulia, tulia.
sort out.
Kasota out na nani?
Tulia Boni.
Baby, inafaa tuende tu.
Na usinibeb tena, usinibeb tena.
Tena unataka inafaa tuende pahali, inafaa tuende, ilikuwa tuende tu relax mambo wa tena umeanza mambo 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 tena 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 turudishe kwa hiyo situation ya nyuma.
Hadi nijue ukweli, unanibeb nini sahi?
Sasa tunataka kujua
Hakuna situation tunarudi, ashazaa. Si ako na
Tulia,
Si
mimba pale.
simutulie.
atazana atapelekea mama yake na baba yake
Tulia.
Nitakuletea ukule, nitakuletea.
mtoto.
Akule juu umeona ako njaa sana.
Mkule. Ako njaa.
We msebu, angalia health yetu,
Sasa tena nianze
Huyo nani
jiangalie wewe pia.
tena mambo gani?
anakaa hivyo? Anavaa manguo kama anaenda
kitu yenye anataka kwanza
Na
mazishi.
kusema.
ukakubali kumbebea mimba.
Hebu mtulie, wacha kutusiana, wacha
Eh.
Alafu
Sasa umeanza matusi.
matusi.
Wewe si ulikuja kwangu, umetoka nimekutoa ocha, umekuja juzi, umeanza at least umeanza kung'ara, unaanza tena madharau madharau hapa.
Hata
One thing,
Wacha huyo atuambie.
nikilala
one thing yenye niko sure, nani Tina haezi tu kusema hivi asimame aseme mimba ni ya Boni na Boni hajawahi mguza.
So
Hawezi. So whether mimba ni yako ama sio yako, the fact remain. Tunauliza tu swali moja, swali nyeti. Uliwahi lala na nani na Tina?
Mother in law, wewe nikuulize, mbona unasisitiza sana mimba mimba ni yangu?
Usiniulize nijibu yes or no.
Kwani wewe uko na issue gani na huyu mtoto?
utajibu ama ujibu?
Nijibu yes or no.
Utajibu ama ujibu?
Mimba si wacha mtoto atazaliwa, mpime DNA kama mna mbebe.
Before azaliwe ni huwezi kubali ipimwe DNA na mimba si yako.
Si ndio? Sasa si nyinyi mmeinsist nayo?
Kwa hivyo unataka ipimwe DNA because you are not sure kama mimba ni yako.
Ulilala na yeye ama hukulala?
Unataka ifanywe DNA because ulilala na yeye but you are not sure whether the baby she's carrying ni yako ama si yako.
No, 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 no. That's not what I'm saying.
What are you saying?
I'm trying to say this is my only one, and you know that.
Unajaribu kusema?
Hatujakuuliza hiyo swali.
We know that. Hatujakuuliza how many wife do you have.
Yes.
Tumekuuliza tu a very simple and common question. Ushai lala na huyu?
I'm not responsible to that.
You are not responsible to the pregnancy.
Yeah. Yeah, I'm not
But
Haya.
responsible.
ushawai.
Yeah, ushawahi lala na yeye.
That's a fantasy. You're talking about fantasy. You just imagine things. Yeah. I've never and I will never that.
Sasa.
Unataka kusema nyamaza.
I try.
Unataka kusema mimi sistangu, hao watu wote tuna imagine.
Hii kutukosanisa, umetukosanisa.
Tuna imagine hadi wakati kuna mimba huko.
Babe, you are also involved in this situation. You are also involved.
Ingekuwa tuna imagine kitu hakuna, kama yangu tunaweza imagine tuseme ikue. Tuna imagine kitu iko huko. Are you for real?
Yours is another yours is another situation. This is another situation.
Utaongea.
This
Haya.
Na mimi leo ndo nataka nisikie ukweli.
is your sister. This is your sister. Why are you
Unajua.
Haya, Boni, swali
why?
Wezi nibeba.
lingine ni hili. Venye mimba imepatikana wewe unajua na pia na mother in law anajua hiyo story. Juu Tina alisema alitumwa na mama yake akujimla na yeye akupe ball.
Waniambie, like make me understand. Natumwa.
We Tina, ulitumwa na mamako?
Acha kuexplainia.
Nililala na wewe. Jibu maswali.
Nakuulizaje, ulitumwa na mamako?
Sasa muexplainia aelewe. Mwambie story.
Si huwa anachati na mamangu, si anajua hiyo kitu.
Sasa kama mamako alikutuma, si umpelekee hiyo mimba?
Babe, huwa una chat na mam.
Sasa mimi tuna chat naye wapi?
Wacha muelezee aelewe.
Babe, si uko na simu? Si uko na simu yangu kwa gana nayo?
Nyamaza, nyamaza. Umeshindwa kuexplain.
Haya.
Mi for one hata sina namba ya Boni. Sijui tuna chat naye.
Si huwa mnachati kwa simu yangu.
Okay.
Hiyo ni ile time ulikuwa home.
Eh, si mlichat.
Haya sasa.
Tukachat tukaambiana nini?
Hauna bwanako uchat na wewe, una chat na hadi
Tukachat tukaambiana nini?
Si mlikuwa mnaongea kwa simu yangu.
bwanangu.
Tunaongea na kwa simu yako
Mkasema mnipeleke
Sasa
nikamwambia nini?
OC.
lazima niongee na mother in law, lazima tuongee na mother in law.
Eh. Hata si hatujui.
Haya tufanye hivi.
Ama kuongea na si
Tina.
Inategemea
uongeaga na
Unaongea nini?
mnaongea nini.
madhangu, si uongeaga na madhangu.
Mi niko na mimba zenye naongelea, mna chat na mam, mna chat nini?
Tu chatting ni ile call tu.
Juu hiyo kitu wewe hiyo kitu wewe nini?
Shut the fuck up wewe.
No, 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 babe, no, babe.
Mama Sally ndiye alituma kwa simu. Hiyo kit ya
Yes.
Kiti ya mimba, nani alituma?
pregnancy.
Na ilikuwa inatumwa kwa simu yako kama nani?
Si ilipatikana kwa simu yako.
Since you are not responsible.
No, no, no.
Na ulikuwa unaitisha ya nini?
Listen, listen, listen.
Mbona ikutumwa kwa simu yangu?
Bro, kwa open bana tuambie story ishe.
Mbona ikutumwa kwa simu yangu ikatumwa kwa yako?
Listen.
Ndio nimesema hivi.
Plus aseme mimba ni yako.
Sikiza, ndio nimesema hivi, kama makosa ilifanyika, si mtangoja tu DNA, tutafanya
Aha. For
Ah ah.
DNA.
what reason? DNA gani na wewe uko hapa ufunguke tu niambie babe ili happen hivi na hivi.
Makosa gani?
Mbona useme DNA?
Hakuna, simuulize sister yako hiyo mambo. Mi sasa mi babe hiyo mambo.
Tumemuuliza amesema ni wewe.
Na si anasema ni yako.
So kuna evidence gani?
Wewe haukubali, haukatai.
Kuna evidence gani? Kuna evidence gani?
Cheki, acha kutuzungusha kwa ufalaiko, unasikia?
Wewe haukubali, haukatai.
No, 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 babe. I can't betray you.
Acha kunibebu wewe.
I can't cheat on you. You know that.
Can't cheat on me and my sister is expecting your
Aya, sasa unajua Salima,
No, no, no.
child.
sasa unajua Tina mahali analala.
That's not that I'm not responsible.
Can't.
Yeah?
Unajua mahali yako saa hizi?
So how should I be responsible for that?
Hata hapo mahali anakaa nasikia unatuma do huko.
Wewe ndiye unamfinance.
Wewe ndio unamfinance.
Since when? Since when? I even don't even have
So,
Aya, wacha tumuulize.
his contact.
Si umekataa? Tina, si anatumanga do mahali mnakaa na beshte yako hiyo do ina.
Hata saa hii nilikuwa na yeye before tukuja hapa.
mlikuwa na yeye wapi?
Sasa
Tumeshinda na wewe babe, tumeanza kuongea babe, relax,
Mmekuwa na yeye wapi?
Huyu bwanako ni community husband.
relax. Tumeshinda na wewe, tumeshinda na wewe, tumekuwa na wewe wapi?
We pia nyamaza.
He is a
Huyu ni mtu hata
Community
community
ajielewi, bwanako
wakati maybe
husband.
Sasa sijielewi, wewe
ajielewi.
tunashiana wewe, utanyamaza.
unasema unaniambia sijielewi, mbona
Unataka kusema
Mtanyamaza, mtanyamaza.
ulipata mimba kama
mbona
We pia
sijielewi?
ujielewi?
nyamaza.
Relax babe, relax.
Relax ni wewe. Mtanyamaza na mwezi niingilia hivyo na bwanangu, mnasikia?
Huyu si
Kama bwanako
Hawa
bwanako, huyu ni
ajielewi,
ni watu wa
community husband.
ajielewi.
kutakii babe, hawa watu ni wakutakii.
Uli choose tall, dark and handsome na
Hawa watu ni wakutakii.
hebu tuambie ukweli bro, hiyo ndio tunataka.
Hawanitakii hadi ukisema mimba ni ya nani.
Bro, unajua ukiendelea kukataa, huyu demu ataendelea kulala nje bro na ako na ball.
Narudi kwako.
So si ako na mama
Ulikuwa unataka alale wapi wewe pia?
Si analala nje.
yake, siende na mama yake.
mimi ndo mwenye mimba.
Mother in law, chukua mtoto wa
Mimi nilizalia kwetu, sijawahi zalia kwetu. Ndo nichukue mimba ya mtu mwingine nile, sikuzalia kwetu.
sasa ulize mtoto wako.
Kama mtoto ni mimba ni yako, chukua, okay, mkamu accommodate na pia service ukampea, si ndio?
Tina alikuja tukamwaccommodate. Sasa babes, ni ulisema huyu akuje huku.
Nikasema akuje umkule. Kuna mali nilikwambia.
Acha kuongea, acha kuongea hizo, acha kuongea hizo babe.
Kuna mali nilikwambia na kuletea sistangu umfanye bibi wako wa pili.
Hebu ambia huyu atujibu maswali.
Bro, jibu swali venye unaulizwa.
Mimba ni yako, si yako?
Eh, hiyo story ishe.
Simple. Hiyo ndio kitu tu nataka kusikia.
Sasa mimba itakuwa aje? Na mimi hadi sikumbuki babe. Hiyo time ulituacha na huyu ukienda ulikuwa umetravel.
Utajibu.
Mimi nilikuwa tumetoka sherehe. Mimi hata sijui mambo vitu zenye zili happen kabisa.
Aha.
So after
Ngoja tu aelezee. Aha.
Hiyo nilikuwa nasikia naongelea hizo mambo, lakini mimi sijui vitu zenye zili happen.
So mlikuwa hiyo usiku mlikuwa na Tina.
Unaona?
Huyo hakukuwa.
Tulikuwa pamoja juu ni sister yake, lazima tu ningemchukua, ni lazima tungerudi naye home.
Eh.
Unaona?
Eh.
So hakuna kitu mimi kama kuna kitu mimi nakumbuka kitu ili happen.
Eh.
Unless kama ni setup walifanya na mamake, ndio unaona sikia mamake alimtuma.
setup gani walifanya na mamake?
Wewe sikii mama, wewe sikii madako anasema
Wewe una fall kwa hiyo setup aje?
babe.
Babe, kwani utumie akili siku hizi huwezi jua.
Hiyo siku tulikuwa tumelewa na hata unakumbuka si nilikwambia nimeenda bash.
Hata ukilewa aje, ni mara ngapi na kukataza unalewa hadi ujielewi vitu zingine?
Si tulikuwa tumekwambia tunaenda Hawaii.
Ni mara ngapi?
Babe, huwezi control.
Ai.
So bro, mlilalanga na Tina.
Ati we mimi nimekwambia hizo vitu moja.
Unajaribu kusema ulitoka bash, umelewa, ukakujuka, hujui kitu ili happen vile mulilala na
Eh, bro, si ukubali. Mkalala na yeye.
Hakuna kitu nakumbuka ili happen kabisa babe, literally.
yeye.
Oh, lakini sasa mlikuwa na Tina.
But mlikuwa na yeye.
Tulikuwa na yeye na unaelewa tu hapo pale tunaishi.
Na mlikuwa mmelewa nyinyi wote ama ulikuwa umelewa peke yako?
Mimi nilikuwa nimelewa peke yangu. Mimi sijui kama yeye alikuwa amelewa.
Alafu so Tina alikurepe. Unataka kusema umerepiwa.
Labda muulize juu anasisitiza ako na mimba yangu.
Haya, sawa.
Labda. Wewe ulikuwa unataka mtoto wangu, si ndio?
Sawa.
Ni kama juu unasisitiza mamako alikutuma, si ndio? Sawa, wewe na ndo nakwambia hivi, juu mamako alikutuma hivyo hivyo na mamako na mimi.
Na si ni mtoto wako msamee uende na yeye.
Akuwe ni msamehe wapi? Ni msamehe wapi?
Si uende tu na yeye.
Kesi ya kulala na bwana sistake ni msamehe?
Na si ulimtuma?
Si hakuna mimi. Sasa si ni mtoto wako
Sikumtuma.
Si ulimtuma?
utamtupa?
Nimesema sikumtuma.
Alimtuma vile alimtuma hivyo. Wewe Tina unasema mamako
Nilikuwa nikitumana
Naenda na wewe kama nilitumwa na kama sikutumwa, naenda na wewe.
alikutuma. Unasema sikiza, kama unataka tuende na wewe, mamako alikutuma, si ndio?
Acha nikuambie hivi sister.
Saa hii naenda na bwanako.
Ndio nakuuliza mamako alikutuma.
Unaenda na yeye, unaenda na yeye wapi?
Naenda na yeye kwa nyumba.
Hata ukifanyia mdomo yako inakaa sijui mtaro ya wapi.
Haina shida, haina shida kama yako, kama yako.
Hakuna mahali unaenda na bwanangu. Hakuna.
Twendi hakuna
Mimi angalia mdomo yangu na yako ufananishe.
Tunafanana. Eh.
Sasa sijui ni nini babe, ni nini zile lala nazo.
Hadi mimi nashangaa mamako labda mama babe tulia, babe tulia, babe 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 babe.
Na wewe pia endelea kushangaa. Unalala na sister yangu na unaniambia unashangaa.
na nilikuwa sasa, hii ni nini ulichagua?
Hiyo unaona hapo ndo hiyo.
Salome, just take a look. Mtu hata kukuja na alikuwa anajua nitakuwa hapa, anakuja na nguo zinakaa nguo za kulala.
So siku hizi unataka niangalie luku.
Ni kama ama mmefanya kumwamsha, hata kunyoa ni shida.
So mother in law unataka nikuja kuja na masuti suti. Nairobi watu wa masuti suti ni wakora.
Nywele inakaa dengu. Hii ni nywele ya sani.
Unajua treatment ya hiyo yani.
Si ni bwana mtoto wako.
Hii ni nywele ya son in law. Hata anasema
Nampenda vile ako hivyo.
Mother in law, mother in law, mother in law, hizo mambo gani?
unampenda vile yako hata akitia sister yako mimba, unampenda vile yako, si ndio?
Mbona ulituma mtoto wako sasa?
Si kutumana,
Mbona umtume basi akuje kulala na
Mbona ulituma mtoto wako sasa?
si kutumana, si
huyo nywele ndengu, kuje
Hukuwa unajua.
kutumana.
umtume, utume huyo msichana wako.
Si wewe kwanza uko na shida. Wewe mwenyewe ukose akili tena uolewe na mtu ako worse than you.
Shida gani?
Surely.
Sasa mi sina akili, nafanana mamangu, kuna shida hapo?
Hakuna, mimi niko na akili bana. Mimi sifanani na wewe.
Uko na akili gani na ukazaa mtu hana akili?
Mimi si hata nashindwa
Mi nakufanana, mi nakufanana, hata uruke
Mother in law, kama unaweza tuma mtoto
ulitoka wapi?
aje.
wako, kama unaweza tuma mtoto wako, wewe na shetani kuna tofauti gani?
Sikumtuma, sikumtuma, hakuna mi.
Si nyinyi mnapelekana hivi.
So you are the devil himself. Unawezaje address nini sister yako mdogo?
Wewe ulimtuma, ni kama uliniwekea madawa, si ndio?
Sikumtuma tena, hata kama alikuwa ametumwa, wewe mwenyewe una akili za kwako ya
Mnapiga
Sawa, si
kujua you are not
kelele na
mliniwekea hadi
supposed.
kelele yenyu hakuna kitu inasaidia.
pombe, si mlinipea hadi pombe. Ni kama ulipea mtoto wako
Nilikupea pombe nikiwa wapi?
Hakuna kelele yenyu mali
pombe, si ndio?
Nilitoka ushago
Na mbona ulimtuma? Mbona
inanisaidia.
nikakuja.
ulimtuma?
Unajua,
Sikumtuma. Nilitoka ushago
Babe,
unasikia?
nikakuja nikakupea
relax. Babe, relax.
Hakuna kitu
nikakuwekea pombe.
Relax.
unaniambia ni relax, we fanya je, sema
Na bado uko na guts za kumuita babe.
Babe, tuna waste time. Babe, tuna waste time, tunafaa tuende.
Babe wa wapi?
bebu wa hapa.
Tunafaa tuende. Unajua tulikuwa tumekuja tumekaa hapa.
Ungekuwa mtoto mdogo ningekutandika mimi.
Bro, fanya hivi.
Usisikize mother yako, mother yako ni this is a evil.
Hmm?
This is a evil mother.
No, you are the wicked.
You can imagine.
Who does that?
You can imagine.
Eh? Alafu to make it worse, instead of him to feel sorry, instead of him
Mumemaliza kurushiana, mumemaliza ndo nilipuke pia.
Mother in law, nakupea heshima
kufeel sorry,
Eh?
tu yako, nakupea heshima yako, ndio maana hata
anaanza kujaribu kutafuta
Mmemaliza.
sitaki kukuangalia.
sympathy au nipei heshima.
Mmemaliza
Lakini
Na mimi si mama yako na
kuargue.
siwezi babe, relax.
usiai niita
Mmemaliza
Babe,
mamako.
kuargue.
babe, hebu ongea na mother yako.
Mimi si mamako na usiai niita mamako.
Siwezi ongea na siwezi kuita.
Hebu ongea na mother yako.
Siwezi.
Cheki bro, fanya hivi. Mnaongea na mother in law. Uko namba yake?
Sasa naongea na yeye nini? Labda si umeona si nilikwambia watu mtu aliniroga hadi ni kama yeye ndiye alituma tuma hizo manini.
Sina namba ya hasura mimi. Huyu ana bottom up. Nilikuroga wapi?
Si unaona kama hadi anasema ni hivi hivi kama anatuma msichana wake.
Nilikuroga wapi? We ni mtu wa kurogwa, unaroga uko na nini wewe? Unaroga uko na
Kama anatuma msichana wake.
Hiyo hiyo yenye hana, mbona basi
nini?
Mbona
ukamtuma alale
Unaroga uko na nini?
unatuma msichana wako?
na yeye kama hana?
Mbona unatuma msichana wako?
Mbona
Sikumtuma.
Mbona ulimtuma?
ukamtuma?
Sikumtuma.
Hata ukatae ukubali.
Mother in law, kuwa na heshima.
Ah, ah, sikumtuma.
Mtoto wako mwenyewe si ndio huyo amesema hivyo?
Sikumtuma. Tina, nilikutuma?
Tina si mother in law ndio alikutuma, ni mama yako ndiye alikutuma.
Eh, ndo alinituma.
Mimi sikumtuma.
Wewe ndo ulinituma.
Ndio huyo.
I say sikumtuma.
Alafu na uko hapa tu unakataa, unataka kusema Tina mwenye unaita mtoto wako ndo unasikia kila kitu yenye anasema juu mimi Sally ni wazimu.
Ninakataa juu sikumtuma. Ninakataa because sikumtuma. Nyinyi wote ni wenda wazimu hadi huyo mzee wako.
Mbona yeye anasema ulimtuma kama yeye si mwenda wazimu?
Na ninasema sikumtuma.
Mother in law, wewe shida yako ni
Mi kwanza
Wewe sasa ndo mwenda
gani?
usijaribu
wazimu kwa
Shida yako ni
kuniita
sisi wote,
gani?
mamako. I'm not your
auoni?
Shida yako ni gani?
mother. I'm not your mother. Hata sijui umeniona mara ngapi tangu ulioa
Hata haina haja
Naona tu
Salome.
kuniita mama.
nimekuwa na hesitate, hata sitaki kuleta kitu kwako. Juu nilikuwa naona
Usinilete. Wewe mwenyewe uko na nini ya kuleta?
Hata akikana hizo nywele zake ndengu anaweza zileta.
Unless uniletee hiyo bango yako ya Kenya. Kuna kitu ingine uko nayo ya
mother in law,
Usijali, usijali,
kuleta?
mother in
vitu
Nini?
law, kuwa na heshima.
zitajileta zenyewe,
Mother in law, kuwa na heshima.
Zitajileta zikiwa zimetoka wapi na zinamuona zinapotea?
Mother in law, kuwa na heshima.
tutatafuta.
Ah ah.
Mother in law, kuwa na heshima.
Mnatafuta kuna mahali mlikuwa mmepoteza.
Mbona utulete majaribu?
Eh. Hakuna majaribu nilileta.
Mbona utulete majaribu?
Hakuna majaribu nilileta. Umesikia? Na usinirushie mdomo.
Umetuletea majaribu.
Hata wewe ukitusi
Hakuna majaribu.
Lakini majaribu yako
bwanangu
Si mtusi, I'm just being honest.
tumeshinda.
unanitusia bwana.
I'm just sasa huyu ni bwana.
Hata dada alikuanga mwizi wa kutokea kuondokea, unaanza kutusi bwanangu hapa.
Acha alikuwa nini? Huyu ni nini? Hii ni nini?
Too expensive,
Huu huoni kitu.
Ebu kitu
too expensive.
Nampenda
Future.
expensive nini?
vile ako hivi,
Is this what is expensive?
Future.
Mm-mm.
achana na yeye vile ako hivi.
Future. Sasa with you future is bright.
Hadi wewe ni kama
No wonder, no wonder.
With you future is bright.
umemkufia sana hadi
Ah.
Mother-in-law, mother-in-law, no wonder ulikuwa unanipea paka extra, ukanipea paka mtoto wako,
unamwakutia Tina.
Ulipewa aje?
umenipea bonus.
Ulipewa aje?
Unasema this boy deserve this.
Deserve what?
Deserve extra.
Deserve what? You are mad.
Sasa tulikuwa tunataka hivyo sasa.
I really, really
You are
So ni
appreciate.
sick.
ukweli, ni ukweli alikupea.
So alikupea.
Babe, babe, bro. Wewe umesikia mother yake mwenyewe amesema hizo mambo.
Nimesema nini?
Acha tumsikie tu aseme.
Mtoto wake mwenyewe amesema hivyo. Sasa kama mwenyewe alikuwa ameamua hivyo, sasa basi wache ikuwe hivyo.
So
Si ati ikue.
Wewe mwenyewe hata umeona tu sina makosa.
acha ikwe
Hata umeona tu sina makosa.
So alitumwa kwako.
Huyo atafute tu ashughulike na mama yake, but mimi natambua hapa babe.
Sasa utachagua unataka nani juu umempe ball na uko nao, so unataka nani?
Hiyo ball hata si tu yuko accurate ka ni yangu, but mambo yenye ilifanyika ilifanyika, but mimi niko tu.
Sasa na huyu sasa ataenda wapi? Juu sasa anakaa na beshte yake.
aende wapi sasa?
Sasa mama yake amenikosea, mama yake amenikosea heshima.
Hiyo inahusu huyo aje?
Ataenda kwa mwenye mimba.
Anatusi bwanangu, so anataka pia kuje kwetu
Itakuwa aje? Sasa
Ataenda wakule
kufanya nini?
itakuwaje na
shida wachemshe.
Nitaenda na mwenye mimba. Naenda na wewe Boni.
Mwenye mimba ni nani?
Ni Boni, ni bwanako.
Hata labda hata hatujui hiyo mimba ni ya hata maybe ni
Tunaenda na nyinyi.
mi ningekuwa ni
ya mtu wa pikipiki.
Utajuu juu nitaenda kwa Boni.
Nani ndo ajua
sikiza,
Hapo si kwako, we juu hivyo, hapo si kwako.
ajui? Nilikuambia hiyo mimba yako sijui we.
Hata wewe usiniletee.
sikiza Tina, sikiza Tina, we Wewe nawe unabebwaje ufala na madhako unakuja
Hata
Wewe na wewe unaendaje kulala na sister ya bibi yako?
Wewe na wewe unatuma aje mtoto wako akuje kulala na bwanangu?
Madawa uliekewa wapi? Madawa
Kwani wewe hujui wanaume wako?
Wewe
But hizo mimi sitambui hiyo mambo.
Utajua
Wewe ngoja mtoto alee, utamshughulikia.
Ni wako.
Ashughulikia na nani?
Eh?
Nani anamshughulikia?
Na mamake. Mambo mtoto anakuja na sahani yake.
Mwenye alimtuma.
Eh, mtoto anakuja na sahani yake.
Oh, atakuja na sahani yake akiwa kwako. Rent tu ndio ana sahani atakuja nayo akiwa kwako.
Rent ana aje?
Si atakuja kukaa kwako?
Ah?
Ah ah.
Rent hata hivyo hakuwa na nyumba.
In fact, tuna vacate.
Sasa in fact mna vacate, you are going to a bigger house because sasa wewe umekuwa mwanaume wa mabibi wangapi?
Acha azae, huyo mtoto wake juu ya mti. Juu mimi I can't siwezi kuchukua hizi vitu.
No way, no way.
Na wewe pia una support mwanaume mmoja mwenye umetusi maskini, babe chill.
Be ashamed of yourself. How can I be?
Mwanaume mwenye umetusi maskini akulelea wasichana wako wawili.
Wacha aende na wao.
Umerogwa.
Juu sasa una expect hii mimba mimi niende nikale?
Umerogwa. Si ulimtuma alale nayo?
Mother-in-law, I appreciate for your extra bonus, but I appreciate for your extra bonus, but
Do I have a time? Do I have a time ya kuanza do I have a time ya kuanza kubadilisha diaper? Mimi nianze kubadilisha diaper nikililiwa usiku?
You have to, you have to.
So bwanangu ndo unataka akuje kuliliwa usiku, si ndio?
Chukua mwenye mimba. Yeye ndo alikuwa na ndo alijibamba.
You have to take
Mimi time sina.
We.
Utatukoma, huwezi tubeba.
Sasa
Choices have
Kwa nini do you know kwa nini sikuzaa watoto wengi?
Choices have
Juu kwangu si pekea.
Sikia bro, sikia ma.
So ukashinda kuzaa ndo maana unataka watoto wako wazae na anybody.
Hebu
Unamwita maskini, unataka akae na watoto
Mtu akishafika
Tulia,
wako wawili.
mtu akishafika age anaweza lala na mwanaume na mwanaume anaweza lala na mwanamke na amzalishe, sio mtoto tena. Wajue venye watafanya na mimba yao.
But sasa
Mimi kama Tina anarudi kwangu, anarudi vile alikuwa kama hana mimba.
So hiyo mimba unataka afanye aje?
Mimi sijui, waongee na nini na mwenye mimba wajue kwenye wanapeleka mimba.
Naenda kwa Boni. Naenda kwa Boni.
Fanya
Hata huyu sijui anaongelea
Huyu ni mtu
Kwangu si maternity.
nini na hana mtoto. Wewe urudi kwenu. Mimi naenda kukaa na Boni.
Baby, baby, we are going together.
Si we good nikiwa na
We are going there.
Kama tunaenda na yeye, tunaenda
mtoto kama sina nikiwa nayo.
Yes, we have been good and we will be
watatu.
Wewe na hiyo
good.
Tunaenda watatu.
mimba yako utaenda kwa mtaro, imagine.
Tunaenda
Saizi hatuhitaji maid. Tukitaka maid
Hatutaki.
Naenda kwako na kukuletea mtoto ukule.
tutaikuita. Tukitaka maid tutakuita.
Mm?
Hakuna shida nilileta hapa.
Hakuna shida uleta.
Hakuna kama huyu mimba anasema ni ya Boni, wajue because mimi kwangu ukiniangalia hivi nakaa kuanza kuliliwa na mtoto usiku.
Si ni mtoto wako tu, unajua hata mtoto akifanya makosa unamsamehe.
Mimi huu ndo mtoto wangu, mwenye amebeba ndani ni mtoto wake na mwenye alim.
Kama mother-in-law ulikuwa unataka alarm sasa ya kukuamshaga kwenda kazi, ndio ushapata.
Wewe mwenye kuseta alarm ndo unaenda nayo kwa nyumba.
Ah, ni ultima na alarm.
Eh?
Unajua ukioda kitu hata kwa Jumia si uenda una deliver.
Hakuna. Mm-mm.
See, we only do services.
Mimi si kuoda kitu. Mimi si kuoda kitu.
We only order ndio hiyo.
Wewe ndo ulitaka alarm na ukataka pia bibi
Si ulimtuma mwenyewe? Patana na alarm
Sasa
yako
mother-in-law.
mnajaribu kuargue nini?
achukue apeleke kwa nyumba.
Mnajaribu kuargue nini?
We are not arguing, we are talking.
Wewe Tina, enda na mamako, ukishindwa
Eh, hivyo
Kwa nani?
ona mali utaenda.
Tina kama anakuja kwangu akuje kwangu venye alitoka kwangu.
hivyo sawa.
So hata hiyo mimba.
Mimi maneno za craving na mood swing.
Hakuna ball natoa.
Na sijasema utoe.
Boni nakupeleka kwa chief. Kama hutaki ball nakupeleka kwa chief.
Chief wa nini?
Eh, chief wa kukesi maball.
Chief Justice ama nani?
Wewe fanya aje?
Ndakupepeta na huyo chief vibaya sana huyo chief.
Uoni hata mamako mwenye alikutuma amekuruka.
Hana shida.
Usinilete mambo ya chief
Amekuruka.
Tunaita baba huyu akikataa
chief wewe.
Ah, dada hata tumlete hapa,
ball tunampeleka kwa chief.
Huku ni Nairobi wewe mwambie hao
hata sidhani kama dada anajua
Utajua
watu
hii story yote
utajui si Nairobi.
wapeleke vitu zao za ushago huko.
inaendelea. Sijui kama anajua.
Mambo ya chief chief Nairobi inafanyia nini? Huku hakuna mambo za machief chief.
Utajua itafanya nini? Utajua
Vitu zenye za ushago huko mpeleke kwa vijiji.
Chifu alikuja, ukikuja kupanulia bwanangu chifu alikuwa.
Chief chief uliko.
alikuwa anaingia nini?
Ama huyo chief ndiye alikutuma na bwana yake.
Ukimpanulia alikuwa.
Mambo ya kutuletea mambo ya chief chief hapo.
Wewe
Unataka kuniweka
Sasa chifu, hata
utajui
kwa baraza baraza.
mamako mzazi amekuruka, amekuruka,
Mimi
Hana shida.
hakutaki kuwake, hakutaki kuwake.
nimesema aende kwa mwenye mimba. Kuweni na adabu, hata hamuna manners.
Hata we pia kuwa nayo.
Wewe mwenye amekuana pia sister yako, you too, hamuna manners.
We pia ndo una.
Mother-in-law wewe ndio una maana. Si unajua you don't.
Mother-in-law, wewe kwanza usijaribu kuniita, usiniite wewe.
Yeah. Relax.
Hii kijana anaweza piga hapa.
Hata kwanza nafanya makosa kukuita mother-in-law.
Na wewe mama si mtu mzuri.
Usiniite, mimi si mtu mzuri
Eh, we si
Eh, huyu
nini?
mtu mzuri.
mother-in-law
Sasa
Wewe endeni, unaona vile
ni mlaina.
We si mtu mzuri.
mnaumana,
ukienda kulala na
Tafuteni mama
mnaumana nyinyi kwa
Eh,
bwana
mwingine.
nyinyi.
mmeniharibia maisha yangu
sister yako.
Nani
Tafuteni mama mwingine.
Tumekuharibia
amekuharibia?
Nyi
Wewe
aje?
wote, nyi
umejiharibia
Wenda huko.
watatu, ulikuwa unanikubali kwako
mwenyewe.
Nini?
nini?
Nyota umejaribia
Sikiza, tafuteni mama mwingine.
Sasa wewe na venye umekonda huyu, kama
maisha. Huyo hata.
Hana shida, nimekonda
mimba ni ya huyu
Tafuteni
kama
mtazaa nini?
mama
Si
yeye, nimekonda kama
mwingine.
utazaa toothpick.
bwanako.
Tafuteni mama mwingine, huyu si mama.
Nimekonda kama bwanako. Ba.
Mm.
Baba ajui. Lakini utamuita.
Haujamwambia.
Eh, nitakuja kumwambia kama hujamwambia. Si umetoka kwake.
Nimwambie kwani mimi ndo niko na mimba?